Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya na uzima. Tumekutana hapa Songwe katika kikao hichi muhimu kwa ajili ya wenzetu mmekuja kututembelea. Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Songwe na watumishi wenzangu tunakushukuru na tumefarijika sana kwa safari yenu hii ya leo. Baada ya ukaribisho huo, ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba tunafarijika pia na nakushukuru kwa sababu umesema mmekuja kukagua miradi inayotekelezwa ya ukimwi na haya mambo yote mnayosimamia. Sisi kwetu kama serikali, ambao ni mara chache sana mtu anaweza kuona madhaifu yake. Mara nyingi sana kila mtu anajiona yuko vizuri. Lakini tukipata jicho la pili ambayo nyinyi wenye jukumu la msingi kuisimamia serikali, ingawa sisi tunapitapita kwenye hiyo miradi, lakini naamini kupita kwenu nyinyi tutapata yani taarifa sahihi na umakini zaidi wa kuja kama kuboresha au kama kuna mapungufu basi tutayapata kabla hamjaondoka, ili inatusaidia sana sisi kama serikali kuongeza usimamizi wa mali za umma na mali za Watanzania na mali za watu wa Songwe, kwa sababu lengo la serikali, lengo la Mheshimiwa Rais ni kupeleka maendeleo kwa wananchi wa Songwe, kuwahudumia wananchi wa Songwe. Kwa hiyo kuja hivi mara kwa mara, yani nakuja hivi kuja kukagua wenyewe miradi ile ambao nyinyi ndio mlotuzinishia fedha kule na ndio mlotuletea fedha. Kwa kweli nakushukuru sana ndugu mwenyekiti. Naamini ulikuja kwenye masuala ya dawa za kulevya, uliona jitihada ambazo tunaendelea nazo kuzifanya kama kituo kile cha warahibu pale Tunduma, lakini inatusaidia sana. Lakini pia hata kwenye swala la afya tunaendelea kuimarika. Nikupe taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niliwahi kupita huko bungeni na niliwahi kupita kwenye serikali, lakini kuna mambo ambayo serikali ya awamu ya sita imeyafanya kwa kipindi kifupi katika mkoa wetu wa Songwe na naamini Tanzania kwa ujumla haijawahi kutokea huko nyuma. Tulizoea kwamba fedha za maendeleo mara nyingi tunazipata kwenye kota ya pili au ya tatu, hasa ya nne, lakini serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan amepindua meza. Ndugu mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi ninavyozungumza ametuletea bilioni 43 kwa ajili ya kupeleka umeme katika vijiji vyote 127. Ametuletea, sio ahadi, yani zipo kwenye akaunti, bilioni 5 kwa ajili ya kumalizia hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe. Hicho kiasi ndio kilichopitishwa na bunge, ndio kwenye bajeti. Yani manake hela yote ya kwenye bajeti imeshakuja. Ni nadra ilikuwa kupata huko nyuma. Lakini ninavyozungumza hata kota haijaisha, ameniletea mara ya kwanza milioni 750 kuanza ujenzi wa vituo vya afya vitatu. Lakini juzi ameniletea tena milioni 600 kwa ajili ya vituo vingine vya afya viwili. Na jana ameniletea shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa VETA, chuo cha VETA mkoa wa Songwe. Na ninaweza kusema mengi tu, yani kwenye miradi ya maji ameniletea bilioni 3 kwa RUWASA. Kwa hivyo hivyo TANROADS utaweza kwenda. Kwa hiyo nazungumza haya sio kwamba tunampamba Mheshimiwa Rais, kwamba ni vitu ambavyo amevifanya kwa muda mfupi ambao huko nyuma tulikuwa tunasema hii kota ya kwanza ni kota ya hela ya watumishi, mishahara na mambo kama hayo. Miradi ya maendeleo zilikuwa inakuja mwishoni, alafu baadaye zinarudi tena wizarani, tunaambiwa kwamba mwaka umepita. Ndio tulikuwa tumezoea hivyo. Lakini mama hili Amelirekebisha, na sasa hela za maendeleo zinakuja kwenye kota ya kwanza ya mwanzo, kwamba mkazo wake ni kutatua shida za Watanzania, kutatua shida za wana Songwe. Kwa hiyo yale mlioyapitisha wenzetu kule, waheshimiwa wabunge, na serikali kupitia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anayatekeleza kwa vitendo na fedha zimeshaanza kuja huko.
Sisi kama kamati ya Bunge ya masuala ya ukimwi tumekuja huku ili kuweza kutia nguvu au kutia msukumo kwa jamii, lakini pia kuona namna bora zaidi ya kuishauri serikali kama ikiwezekana hata kuongeza bajeti ili kusudi tuweze kupambana na swala la ukimwi hasa katika huu ukanda wa nyanda za juu kusini, kwa sababu hali sio nzuri bado.
St. Marcus Schools inawatangazia nafasi za masomo kwa shule za awali, yani nasari, darasa la kwanza na kidato cha kwanza kwa msimu wa masomo mwaka 2022. Usaili utafanyika kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 8 mchana shuleni St. Marcus. Nafasi zilizopo ni za bweni kwa shule ya sekondari pekee, na kwa shule za awali na msingi kuna nafasi za kutwa na bweni. Kumbuka, St. Marcus ni shule inayofanya vyema kitaaluma, iko katika mazingira bora inayotoa ushawishi kwa mwanafunzi kujifunza. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni St. Marcus Iwambi jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0754691038 au 0758420531 na 0755211507 au kwa barua pepe info@stmarcusschools.ac.tz. St. Marcus Schools, quality education for brighter future.